السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلقه نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa leo na mwezi 18 tena tumeshaingia Jumada al-Ula fungo 8 mwaka 1443, sawa na tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021. Hadithi tunayoendelea nayo, tumeanza nayo katika darsa iliyopita, ni hadithi nambari 260 katika babu sifati salah, mlango wa namna ya kusali au sifa ya sala, ambapo anasema rahimahullah, wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na kutoka kwake bwana Muadh bin Jabal radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, ya kwamba hakika mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake alisema kumwambia yeye, yani mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia huyu bwana Muadh bin Jabal, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh, la tad'anna dubura kulli salatin, usiache mwisho wa kila sala, an taqula, kusema, yani kuomba dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, yani ewe Mola nisaidie mimi juu ya kukutaja au kukukumbuka wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa ibada zako, yani uzuri wa kukuabudu wewe ya Rabbi, nisaidie katika mambo haya. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud na An-Nasai bisanadin qawiyin, kwa isnadi yenye nguvu kabisa. Na kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba mambo haya yamekusanya kheri za dunia na akhira. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akusaidie katika kumtaja yeye na kumkumbuka, na hiyo inakusanya kumtaja kwa ulimi na kumkumbuka kwa moyo, na hiyo athari yake ni kwamba utafanya yale aliyoyaelekeza na kuacha yale aliyoyakataza. Wa shukrika, na kukushukuru wewe, nisaidie ya Rabbi, yani shukrani ambazo pia vile vile zinakusanya shukrani ya mdomo na shukrani ya kivitendo. Shukrani ya kivitendo yani ni kutumia zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo anayoyapenda na kuyaridhia. Hiyo ndiyo shukrani iliyokamilika. Na ikiwa utatekeleza vizuri hiyo shukrani, basi utazidishiwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Nakumbuka alipotangaza Mola wenu, kama mtashukuru basi wallahi nitakuzidishieni hizo neema nilizokuneemesheni. Wa husni ibadatik, na uzuri wa kukuabudu wewe. Yani hicho ndo kima, ndiyo kilele kabisa cha ibada al-ihsan, kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba mtu anaanza na al-Islam, kuwa Muislamu, halafu anakuja daraja ya al-iman, anakuwa mu'min, Halafu anakuja daraja hiyo ya mwisho kabisa ya ihsan, na mwenye sifa hiyo anaitwa al-muhsin, ambaye ni mwenye kufanya ihsani kubwa katika ibada, ambaye anamwabudu Allah kama kwamba anamuona. Kwa hiyo tukiendelea hapa na sherhi ya hadithi yetu, anasema mshereheshaji Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, wa husni ibadatik, yani almatlubu min hadhihi aljumla, kinachotakiwa katika sentence hii huwa tajarrudu amma yushghiluhu anillah, ni ile kujiweka mbali na mambo yanayomshughulisha na kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kinachokusudiwa katika hii husni ibada, uzuri wa ibada, ni ile kuwekwa mbali na yale mambo yote yanayomshughulisha mtu na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayulhihi an dhikrihi wa ibadatihi, na yanayomshughulisha kutokana na kumkumbuka yeye na kumwabudu. Yani ukiomba na kuomba unijalie husni ibadatik, kwa hiyo hapo manake utakuwa unaomba kwamba uepushwe na mambo yenye kukushughulisha, michezo ya upuuzi, mambo ambayo hayana umuhimu katika maisha yako yakawa na kuzuia wewe kumwabudu Mola wako kama vile anavyostahiki kuabudiwa. Basi unamuomba kwa dua hii kwamba akuepushe na mambo hayo. Kwa nini? Liyatafaragha limunajatihi lillah, ili mtu apate faragha, apate nafasi nzuri ya kunong'ona na Mola wake na kuzungumza naye. Kwa sababu ukiwa unafanya ibada, ikiwa unasali mathalan, au ikiwa unasoma Qur'ani, manake pale unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kukiwa na vitu vingine vinavyokushughulisha unakuwa huipati ile husnul ibada. Lakini Mwenyezi Mungu akikusaidia katika kukuepusha na hivi vyenye kukushughulisha, basi hapo ndio unapata hiyo husnu al-ibada. Kwa hiyo fatakunu qurrata ainihi fi salah, kwa hiyo inakuwa sasa kile kitulizo cha nafsi yake na kitulizo cha macho yake ni katika swala, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wajuilat qurratu ainin li fi salah, na imejaliwa kitulizo cha nafsi yangu, kitulizo cha macho yangu ni katika swala kipo. Yani akitaka nafsi yake imtue kabisa, basi alikuwa akiingia katika sala, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa hivi ndivyo tunavyotakiwa na sisi tufikie daraja hiyo, kwamba ukiona kwamba umeshughulishwa na mambo yamekuzonga, basi ukiingia katika sala yale mambo yote yanakaa pembeni. Sasa hiyo ni daraja ambayo hajaifikia kila mtu. Hiyo ni daraja ambayo ni ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo ukifikia daraja hiyo sasa, kile kitulizo cha nafsi yako kiko ndani ya ibada. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni kinyume sasa, yaani baadhi yetu tukiingia katika swala ndo tunaona kwamba tuko kwenye dhiki, tunafanya upesi upesi tumalize, twende katika vitulizo vya kidunia. Na ukitafuta vitulizo vya kidunia hutovipata, hutopata ile saada, hutopata ule utulivu wa nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakujalia utulivu na saada katika vitu hivyo. Ndio utawasikia wale mtu anasema kwamba amepatwa na matatizo, kwa hiyo anakimbilia kwanza kupoteza mawazo kwenye nini? Kwenye pombe, sijui kwenye maasi mbalimbali. Kumbe ndo anajizidisha sasa, anakwenda kulewa, anakuja kufanya mambo yasofanywa na binadamu. Sasa anajipalilia na anajipandikizia mizigo na matatizo na matatizo. Atakuja huku atamwacha mkewe, atakwenda kule atavunja vunja, baadaye vyote vile vitakuja kumuinamia. Vitu atatakiwa alipe, mke atamtaka, pengine hampati tena, wa hakadha. Ala ikhtilafin baina ahli alilmi, kwa tofauti iliyopo baina wanazuoni kwamba Kuhusiana na ile talaka ya as-sakran ya mlevi, je, inasihi au haisihi? Hiyo ni ikhtilaf, lakini wapo wanazuoni ambao walisema talaka ya mlevi inasihi. Kwa hiyo husnul ibada ndiyo inayoombwa kwamba Mwenyezi Mungu akujalie uwe nayo ili ikuepushe na yale matatizo mbalimbali ya kidunia. Kwa hiyo wayartah biha min humumihi wa ghumumihi, na aweze kustarehe kutokana na masononeko na mawazo mbalimbali machafu na mabaya. Waliyuhaqqiqa kamala al-ihsan, na ili mtu athibitishe ile ukamilifu wa ihsan alladhi dalla alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawlihi, ambao ameujulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Hiyo ihsani yenyewe ni kumwabudu Allah kama vile unamuona, kama ilivyo katika hadithi aliyopokea Imam Muslim. Katika hadithi hii tunajifunza vile vile hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam ala ma yanfa'u ummatahu, pupa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na yale mambo ambayo yana manfaa kwa umma wake. Sawa, eh? Wayarfa'u darajatihim, na mambo ambayo yananyanyua daraja zao. Tunaona katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuonesha mapenzi makubwa Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, na katika riwaya nyingine kwamba amemkamata mkono akamwambia, Muadh, mimi ninakupenda, kwa hiyo usiache mwisho wa kila sala kusema kadha kadha, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapupa. Kwa hiyo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutoka katika nafsi zenu, azizun alayhi ma anittum, yani kutoka katika nafsi zenu, yani binadamu mwenzenu. Azizun alayhi ma anittum, yani ni mazito yale ambayo yanayokupeni tabu. Harisun alaikum, anapupa kwenu nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapupa kwetu sisi ya kujua mambo ya kheri. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma. Kwa hiyo kufundishwa kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu maneno haya sio kwamba ni mahsusi kwake yeye tu, bali haya ni am, ni maneno ambayo ni ya ujumla kwa umma mzima. Hakuna dalili inayoonyesha kwamba maneno haya yalikuwa ni mahsusi kwa Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu peke yake. Sawa, eh? Kwa hiyo tunajifunza pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yanaunufaisha umma wake na ananyanyua daraja zao, wa yu'li maratibahum inda rabbihim, na mambo ambayo yananyanyua zile daraja zao kwa Mola wao. Kwa hiyo fasalawatullahi wasalamuhu alaihi, ni wajibu wetu sisi kumsalia na kumsalimia mara kwa mara, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ana fadhila kubwa kwetu sisi kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye aliyetufanyia ihsani kubwa, ndiyo sababu ya sisi kuwa ni Waislamu na ndiyo sababu ya sisi kuyajua mambo yote ya kheri, tumeyajua kupitia kwake. Kwa hiyo tunapaswa kumsalia na kumsalimia, na hata tukifanya hivyo basi itakuwa bado hatujatekeleza wajibu, lakini tunafanya kwa mujibu wa ule uwezo wetu na kadri yetu. Kwa hiyo balagha risala, Mtume sallam amefikisha ipasavyo ujumbe anaostahiki kuufikisha, wa adda al-amana, na ametekeleza amana, wa nasaha al-umma, na ameunasihi umma kiukamilifu. Katika hadithi hii pia vile vile tunajifunza alhirsu ala mujalasati alulamai wassalihin, pupa ya kukaa. Tunahimizwa hapa tuwe tunakaa na watu wema na maulama wenye ilmu. Tupendelee sana jambo hili, tukae na watu wa kheri, Kwa sababu ukikaa na watu wa kheri siku zote utazichuma zile kheri walizonazo. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwamba mathalul jalisi salihi wal jalisi as-su'i kahamilil miski wa nafikhil kiri, kwamba mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ni kama mbebaji miski na mwenye kupuliza ile ala ya muhunzi au ala ya sonara. Sawa, anapuliza kwa kukokea moto. Kwa hiyo yule hamilul misk imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu, ima anaweza akakupa na ima unaweza ukanunua kwake yeye ukavutiwa, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na huenda ukapata kutoka kwake harufu iliyokuwa ni nzuri. Sawa. Kwa hiyo anaweza akakuuzia au akakupa au ukapata ile kukaa naye tu ukapata harufu nzuri. Huo ndo mfano wa watu wema. Yani kwa maana unaweza ukakusudia kuipata kheri ukaipata, na wakati mwingine hata usikusudie, ile kukaa kwako tu ukapata yale marupurupu na ile harufu iliyokuwa nzuri. Na huyu nafikhul kiri imma yuhriqa thiyabak, ima anaweza akakuunguzia nguo zako, wa imma an tajida minhu rihan muntina, na ima unaweza kuipata kutoka kwake harufu iliyokuwa ni mbaya kabisa. Kila mtu anakuuliza, hii mbona unanuka hivi? Kumbe huko unatoka kwa sonara au unatoka jikoni huko kukokea moto. Kwa hiyo moshi wote ule umekuvaa wewe. Kwa hiyo huo ndo mfano wa rafiki mwema na rafiki mwovu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu kwa kukaa kwake vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata faida ya ilmu kubwa kabisa ambayo ametupatia na sisi, na sisi tunanufaika nayo na wengine watatunufaika nayo ila an taquma saa, mpaka kiyama kisimame. Tayib. Kwa hiyo marafiki wema siku zote yaziduna al-insana min al-ilmi an-nafi', wanamzidishia mtu elimu yenye manufaa, wayuqawuna fihi al-iman, na wanampa nguvu katika ile imani yake. Imani yake inakuwa ina nguvu kabisa. Wayuqarribunahu min rabbih, na wanamkaribisha na Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, na isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni, huku wakitaka radhi zake. Kwa hiyo tumeambiwa tuzisubirishe nafsi zetu, kwa sababu kukaa na watu wema kama hawa kwa hatua za mwanzo kunahitaji subra. Tunaona tumeswali hapa wangapi na tumetangaziwa darsa, lakini tulokaa ni idadi ndogo ukilinganisha na wale waliotoka. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mambo haya yanahitaji subra katika kukaa vikao hivi vya ilmu, vikao vya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kwa hiyo idha dha'afa al-insanu 'an al-'adad al-kathiri, mtu sasa anapokuwa hawezi kuleta zile dhikri nyingi kutokana na mishughuliko yake wakati mwingine baada ya swala, fayakunu al-qalil min babi at-tarkhis. Kwa hiyo hizi chache hizi ndogo ndogo hizi dhikri ndogo ndogo fupi, basi inakuwa ni kwa upande wa ruhusa, ili asije akakosa yote. Sawa. Kwa hiyo ukiwa una shughuli nyingi, basi hata hizi basi usikose. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Basi angalau japo hizo uzilete, alafu tena ndio utaendelea na hizo shughuli nyingine, lakini isiwe kwamba ushatoa salamu tu huyo ndio inakuwa umekosa zile fadhila zote, na hata hizi fupi fupi utakuwa umezikosa. Tayib.
Katika hadithi hii pia tunajifunza kwamba yusalu Allahu al-i'ana ala hadhihi al-matalibi athalatha, anaomba Mwenyezi Mungu msaada kupitia mambo haya matatu, wahia dhikrihi wa shukrihi, nayo ni kumtaja yeye na kumshukuru, wa husni ibadatihi, na uzuri wa kumwabudu kwake. Kwa hiyo fahiya ghayatun fi bulughi ta'ati llahi ta'ala, huu ndio upeo katika kufikia taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati hiya muraduhu min ijadi khalqihi, ambayo ndiyo makusudio yake Mwenyezi Mungu kwa kutuumba sisi viumbe vyake, kwamba tuweze kumwabudu na kumshukuru na kumtaja. Kwa hiyo wahiya wasailun ila alhusuli ala fadlihi wa rahmatihi, kwa hiyo hizi ni njia za kuweza kufikia katika fadhila zake na rehma zake. Ikhtalafa alulama, wameikhtilafiana wanawazuoni kuhusiana na kwamba fima idha zada al-insan ala al-adad al-mahdud, pale mtu anapozidisha ile idadi iliyowekwa mpaka, idadi ambayo imewekwa maalumu ile ya dhikri. Kwa mfano umeambiwa ulete subhanallah mara 33, alhamdulillah hivyo hivyo, Allahu akbar hivyo hivyo, na unamalizia na ile la ilaha illa Allah mpaka mwisho wake. Sawa eh? Kwa hiyo hizo ni ukamilifu wake ni 100. Sawa. Sasa mtu akaleta zaidi ya hizo, pengine subhanallah akaleta 40 badala ya 33 au zaidi ya hapo na kadhalika. Sasa wamehtilafiana wanazuoni hapa, faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao kwamba idha zada ala aladadi almadhkuri, atakapozidisha ile idadi iliyotajwa, la yahsulu lahu dhalika thawab almakhsus, hawezi kupata zile thawabu ambazo zimehusishwa. Kwa mfano kama vile tulivyotaja hivyo, imekuja kwamba mtu huyo ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake, walau kanat mithla zabadil bahr, hata kama madhambi hayo yalikuwa ni kama mfano wa mapovu ya bahari yale, basi atasamehewa ikiwa ataleta hiyo subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33 kila moja, alafu mwisho akamalizia na ile la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akasema kwamba wanazuoni hawa atakapozidisha, la yahsulu lahu dhalika thawabu almakhsus, atakuwa kashajinyima zile thawabu makhsus zilizowekwa kwa ajili ya idadi hii. Wakasema lihtimali an yakuna litilka al-a'dad hikma, anasema kwamba inawezekana kwa uwezekano wa kwamba huenda zile idadi zilizowekwa zina hikma maalum. Sawa, kitu chochote kilichokuja katika dini hicho kinakuwa na hikma maalum. Kwa hiyo ukipitiliza ukaongeza au ukapunguza, wanasema wanazuoni hawa kwamba jambo hilo litakuwa linaharibu yale malipo ya zile adhkar. Sawa eh? Tayib, kama alivyoyataja hayo Al-Qarafi fi al-Qawaid na wengineo. Wa baadhi ulamai, na baadhi ya wanawazuoni wamekwenda kwamba idha ata bilmiqdari alladhi rutiba thawabu ala al-ityani bihi, yani atakapofanya kile kiwango ambacho kimewekewa thawabu ya kwamba mtu atapata thawabu kwa kufanya kwake kiwango kile na akazidisha, sawa. Kwa hiyo kile kiwango kiliotakiwa kwa mfano 33 amezikamilisha, lakini akaongeza Sasa akileta hivyo, hasala thawabu baada husulihi, kwa maana atapata thawabu baada ya kuzifikia zile idadi. Kwa hiyo hata kama atazidisha, lakini madam ile idadi iliyowekwa kaisoma kaileta, basi atapata thawabu mtu huyo, sawa. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar kwamba wa alayhi an taftariqa alhalu fihi binniya, anasema na kwa jambo hili kuna tofautiana hali zake kwa mujibu wa nia ya yule mletaji, yule anayeleta dhikri hizi. Kwa hiyo fa inna wa inda al-intihai ilayhi imtithala al-amri al-warid, ikiwa atanuia wakati wa kumaliza suala hili, alhamdulillah, ikiwa atanuia imtithala al-amri al-warid, kutekeleza ile amri iliyokuja Thumma ata biziyada, kisha akaleta ziada zaidi ya zile. Kwa hiyo fala takunu ziyadatu muzilatan lithawabi almakhsusi, kwa hiyo haitokuwa ziada inaondosha ile thawabu makhsusi zile zilizowekwa katika dhikri ile. Tupo pamoja mashekhe? Kwa hiyo anasema Al-Hafidh Ibn Hajar ambaye ndiye aliandika hii Bulughul Maram kwamba ikiwa atanuia wakati anamalizia pale kutekeleza ile amri iliyokuja, kisha akaleta na ziada nyingine, kwa hiyo fala takunu ziada muzila lithawabi almakhsus, kwa hiyo ile ziada haiwezi kuondosha hii thawabu ya hizi adhkari zilizohusishwa. Kwa hiyo wa inzada bighairi niyatin, ikiwa atazidisha bila ya nia, kwa hiyo fayatawajjahu lilqawli alawwal au fayattajihu lilqawli alawwal. Hii inaonesha kwamba ile kauli ya mwanzo itakuwa inachukua nafasi hapa ya kusema kwamba hatopata hayo malipo yenyewe atayakosa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo cha msingi hapa ni mtu bora kujifunga na ile idadi iliyokuja, sawa eh? Maliza, halafu kama unataka kuleta dhikri nyingine utazileta baada ya kumaliza zile dhikri makhsusi. Tayari hapo eh? Usije ukajitia katika ikhtilafu ikawa baadhi ya wanazuoni wanakwambia kwamba wewe hutopata malipo. Jambo hilo litakuwa si barabara sana. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hadithi yetu hii nasema rahimahullah, wa an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, na kutoka kwake bwana Muadh bin Jabal radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alisema kumwambia yeye, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh, la tad'anna dubura kulli salatin, usiache mwisho wa kila sala, an taqula, kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, yani ewe Mola nisaidie mimi juu ya kukutaja wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatik, na uzuri wa kukuabudu wewe. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Nasai bisanadin qawiyin, kwa isnadi yenye nguvu. Kwa hiyo hiyo ndo hadithi yetu ambayo tumeona sherhe yake kama ilivyopita. Hadithi inayofuata nambari 251, nafikiri kwa utaratibu wa kitabu itakuwa ni hadithi ya 50. Tayib. Anasema rahimahullah, an Abi Umama radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake bwana Abi Umama radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man qaraa ayatal kursi, yoyote atakayesoma ayatal kursi, dubura kulli salatin maktuba, mwisho wa kila sala ya fardhi, lam yamna'hu min dukhuli aljannati illa almaut, yani hakuna kitakachomzuia yeye kutokana na kuingia peponi isipokuwa mauti tu bas. Ndicho ambacho kitakachomzuia yeye kuingia peponi. Kwa hiyo ukisoma Ayatul Kursi mwisho wa kila sala, basi hakuna kitakachokuzuia baada ya hapo kuingia peponi isipokuwa ni kifo tu. Rawahu An-Nasai, hadithi hii imepokewa na Imamu An-Nasai. Wasahahu Ibn Hibban, na akaisahihisha Ibn Hibban. Wazada fihi At-Tabarani, na akazidisha ndani yake al-Imamu At-Tabarani, qul huwa Allahu ahad, yani atakayesoma Ayatul Kursi na qul huwa Allahu ahad ndo atapata malipo haya ambayo yaliyotajwa katika hadithi. Na Ayatul Kursi ni aya maarufu, aya maarufu ambayo ipo katika Suratul Baqara, namba ya aya namba 255. Suratul Baqara aya nambari 255 ambayo inasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo ndiyo ayatu al-kursi. Na imeitwa ayatul kursi, aya ya kiti, kwa sababu ndani yake kimetajwa hicho kiti, lakini sio kiti chetu, sio viti vyetu tunavyovifahamu. Hicho ni kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala, Kursiyur Rahman, ni kiti chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua kilivyo, isipokuwa kama ilivyokuja kwamba ni maudhi'u qadamai Rahman, ni eneo ambalo Mwenyezi Mungu anaweka miguu yake, na hakuna anayejua miguu ya Mwenyezi Mungu ikoje. Sisi tunatakiwa tupokee haya mambo ya ghaib kama tunavyoelezwa, bila ya kufananisha wala ya kukanusha, wala bila ya kusema kwamba hakipo kitu. Hapana, tuthibitishe, lakini bila ya kufananisha. Tayib. Hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa, kama walivyoeleza hayo wanazuoni mbalimbali katika vitabu vyao. Mufradatul hadithi, maneno yaliyomo katika hadithi hii, imekuja kwamba hakuna kitachomzuia kuingia peponi illa almaut, isipokuwa mauti. Huna wanasema wanazuoni kwamba hapa ala hadhfi mudafin, hapa kumeondoshwa kitu ambacho kinaegemea, sawa Kitu ambacho kinaegemea, mudhafu imeondoshwa, na wanasema makadirio yake illa adama mautihi, isipokuwa ile kutokufa kwake ndo kutamzuia, sawa. Anasema hudhifa li dilalati almaana alayhi, imeondoshwa hiyo kwa sababu maana inaijulisha. Ukisema hakuna kitachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa kifo, yani isipokuwa kutokufa kwake ndo kutamzuia, sawa. Ile kule kutokufa kwake ndio kuna kumzuia yeye kuingia peponi, sawa. Kwa hiyo imeondosha ile kuto, ile imeondoshwa kwa sababu inajulisha. Ukisema tu hakuna kitachomzuia isipokuwa kifo, manake ndio ushafahamika hapo, sawa. Maktubatin, yani dubura kulli salatin maktuba, mwisho wa kila sala ya fardhi maktuba. Yani hapo maana yake ni mafrudha, yani sala iliyofaradhishwa, sala za fardhi. Wa hiya almuradatu huna, nayo ndiyo iliyokusudiwa hapa. Fa maana almaktubat, kwani maana ya almaktubat, hizi swala za fardhi, ai almafrudat, ni zile zilizofaradhishwa. Na Ayatul Kursi kama tulivyo eleza maana yake na ni ipi aya hiyo. Na neno aya, aya maana yake ni alalamatu dhahira, ni alama ya wazi kabisa. Watutlaqu ala taifati hurufin min alqurani, na inatumiwa vile vile hili neno linatumiwa juu ya kuonesha mjumuiko wa herufi katika Qur'an. Linatumiwa kuonesha mjumuiko wa herufi katika Qur'an. Ndio maana kishamaliza pale inawekwa namba 1, alafu inakuja aya namba 2, sawa. Kwa hiyo ile ni aya, lakini pia aya inatumika kwa maana ni dalili pia vile vile ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano sisi viumbe ni dalili ya kuwepo kwa Muumba, sawa. Kila mmoja wetu hajijui kaanza anza vipi mpaka amekuwa hivi alivyo hivi sasa. Hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba yupo ambaye aliyetuleta na anayetuchunga na kutulea, sawa. Wa fi anfusikum afala tubsirun, Na dalili zimo katika nafsi zenu. Je, hivi hamuoni nyinyi kama yupo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Tayib, ma yu'khadhu min alhadithi, mafunzo ambayo yanapatikana katika hadithi hii. Tunajifunza katika hadithi hii fadhlu hadhihi alayati alazima, fadhila na ubora wa aya hii tukufu. Aya hii ni aya tukufu na ni bora mno sana. Limashtamalat alayhi min alasma'i alhusna, kwa sababu imekusanya majina mbalimbali mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo. Sasa hayo majina mazuri yamo katika aya hii pia. Wasifati alula, na sifa za juu zilizotukuka zimo katika aya hii. Walwahdaniya, na ndani yake kuna upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna ambaye anayefanana naye katika aya hii umo. Walhayat alkamila, na aya hii pia imekusanya uhai wa Mwenyezi Mungu uliokamilika. Aya hii pia imekusanya hayo, uhai wa Mwenyezi Mungu uliokamilika. Walqayyumiyya ad-daima, na ule madhubuti wa kudumu wa kuweza kujisimamia mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa maana umadhubuti wa kudumu kabisa umo katika aya hii. Walilmi alwasi, ndani yake aya hii imekusanya elimu pana yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Walmalakuti almuhit, na ufalme uliozunguka kila kitu. Walqudrati alazima, na ndani yake kuna uwezo mkubwa kabisa. Wasultani alqawim, na hoja iliyosimama sawasawa. Waliradati nafidha, na matashi ambayo yenye kupita tu bila kizuizi chochote. Katika aya hii vimo hivyo. Waqad rawa al-Imam Ahmad, kwani amepokea al-Imam Ahmad na Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam saala Ubay ibn Ka'b, alimuuliza bwana Ubay bin Ka'b, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam, ni aya gani katika kitabu cha Allah ndiyo kubwa zaidi? Alimuuliza bwana Ubay bin Ka'b, na huyu ni alikuwa ni katika watu wa Qur'ani ambao waliteuliwa na Sayyidina Umar bin Khattab kuwasalisha watu tarawih, Ubay bin Ka'b na Tamim ad-Dari. Kwa hiyo alikuwa ni katika watu wa Qur'ani ambao wamehifadhi na wanajua yaliyomo katika Qur'ani katika maana na kadhalika. Kwa hiyo akamuuliza ni aya gani kubwa zaidi katika Qur'ani? Qala, akasema Ubay bin Ka'b, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wanaojua zaidi. Hiyo ni katika adabu za masahaba. Hata kama mtu kitu anakijua, lakini huegemeza ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Faraddadaha alayhi miraran, akairejea rejea swala lile, akalirejea rejea mara kwa mara Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ubay bin Ka'b. Akaona hapa kweli natakiwa nijibu sasa. Kwa hiyo qala Ubay, sasa pale ndo akasema Ubay, ayatul kursi, ni ayatul kursi ya Rasulullah. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema pale, liyahnika alilmu ya Abal Mundhir, ikupongeze ilmu ewe Abul Mundhir. Yani mashallah, alimsifu kwa maana ilmu ikupongeze, yani Mwenyezi Mungu akujalie ilmu zaidi ewe Aba al-Mundhir, kuonesha kwamba amepatia kusema kwamba aya kubwa zaidi katika Qur'ani ni ayatu al-Kursi. Hebu tuangalie kiufupi kabisa maana ya aya hii, Ayatul Kursi. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yani Allah Mwenyezi Mungu, la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alhayy, ambaye mwenye sifa ya uhai, uliotimia. Al-Qayyum yani mwenye kusimama kwa nafsi yake, yani hategemei kitu. Al-Hayy aliye hai, Al-Qayyum mwenye kujisimamia nafsi yake, hategemei kitu. Shari. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, haukumchukui yeye kusinzia wala usingizi wenyewe. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, haumchukui yeye ile kusinzia wala ule usingizi haumchukui, hasinzii wala halali. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, vyote ni vyake. Ufalme huo uliokamilika. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani huyu ambaye atayeweza kuombea mbele yake bila ya idhni yake? Yani la ahad, maana yake hakuna yoyote ambaye anayeweza kuombea mbele yake, kumuombea mtu au kumuombea kiumbe yoyote mbele yake isipokuwa kwa idhni yake. Yani hiyo shafaa, hiyo uombezi basi ni lazima upate idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo yaliyoko mbele yao viumbe na yale ambayo yako nyuma yao, na hiyo inakusanya ujumla wake. Manake maneno hayo yanakusanya ujumla wake. Anajua yale yaliyopita na yale yajayo. Anajua yale ambayo yanayowakabili na yale ambayo yaliyowapitia. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni kwa maana pana, anajua Mwenyezi Mungu yale ambayo yako mbele yao viumbe na yale ambayo yako nyuma yao. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, na wala hawazunguki chochote katika ilmu yake illa bima shaa, isipokuwa kile ambacho anachokitaka. Yani hawawezi binadamu na viumbe kuweza kuzunguka kitu chochote kwa ilmu, kukijua kiundani wake kadha kadha, isipokuwa illa bimashaa, isipokuwa kile alichokitaka tu. Haya, hichi kitambueni, basi wanakijua. Kwa hiyo hayo mambo yanayovumbuliwa kila siku katika sayansi, hayo ni kwa matashi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sasa hivi na waruhusu na wafungulia waja wangu katika mambo haya na nyanja hizi na nyanja zile. Sawa? Kwa hiyo chochote ambacho wanadamu wanakijua ni kwa kutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, na wala hawazunguki kwa chochote katika ilmu yake isipokuwa kile anacho kitaka yeye. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kiti chake hicho cha enzi kimeenea mbingu na ardhi. Fikiria hiyo mbingu na ardhi hatuwezi kujua ukubwa wake. Sasa tutaweza kujua ukubwa wa kiti chake? Tabarakallah, ametukuka Allah jalla jalaluhu. Yani wewe vyovyote utavyoleta taswira haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kinachobaki ni kusalim amri, kumwachia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hizi kaifiyat, namna na hali zilivyo za mambo haya, tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia kiundani unaweza ukakufuru. Sawa? Na ikisemwa kursi, kiti, sio kwamba ndo anakitegemea, hapana. Tumeona kwamba yeye ni Al-Hayyul Qayyum, aliye hai na anajisimamia nafsi yake mwenyewe, hategemei kitu. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Kwa hiyo wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, kimeenea kiti chake mbingu na ardhi. Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala hakumshindi yeye kuhifadhi hizo mbingu na ardhi, hakumshindi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La yu'jizu, Hashindwi na kuhifadhi mbingu na ardhi tokea alipoziumba. Miaka na dahari imepita na mpaka sasa hivi bado amezihifadhi. Angelitaka zingeliungana na binadamu asingeliishi, ingelikuwa ni hatari. Isipokuwa ameweka viwango maalum vya force maalum ambazo zinawezesha hivi vitu kuwa mbali mbali, na akitaka hapo kisimama kiyama vyote vitaripuka, wa hakadha. Kwa hiyo wala yauduhu hifdhuhuma, na wala hakumshindi yeye kuhifadhi hizi mbingu na ardhi. Wa huwa al-aliyyul azim, na yeye ndiye aliye juu zaidi, na yeye ndiye mkubwa na mtukufu zaidi. Sawa, hiyo ndiyo maana au tafsiri ya mukhtasari kabisa ya aya hii, Ayatul Kursi. Tafsiri yake zaidi insha Allahu taala tutakuja kuiangalia katika darsa ijayo biidhnillahi jalla wa ala. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote, hakuna swali. طيب، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.